Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita nimetafakari na wewe, nimezungumza na wewe, nimeongea na wewe, nimesemezana na wewe kwenye agizo kuu la Yesu. Nikasema kwenye agizo kuu la Yesu unahitaji uelewe vizuri agizo hili. Lina mambo saba ya muhimu ambayo tunahitaji kuyazingatia kabla hatujaieneza Injili. Jambo la kwanza nikasema ni kupokea. Kupokea nini? Kupokea Roho Mtakatifu. Na tukaona kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuwa na nguvu, kuwa na uwezo, kuwa na mamlaka, kuwa na utisho. Leo ninaongea jambo lingine la pili ambalo tunalipata kwenye agizo kuu la Yesu. Jambo lenyewe ni nenda, nenda au go, go, nenda au kuenenda. Walipopokea Roho Mtakatifu walipata ujasiri. Sikiliza, walipokwisha kupokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawasaidia kuwa na nguvu. Nguvu ile ikasababisha wanafunzi wa Yesu kuwa majasiri, wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wasingepokea Roho Mtakatifu, wasingekuwa na nguvu iliyosababisha wanafunzi wa Yesu 11 wawe na ujasiri au wawe majasiri wa kuondoka au kwenda ili kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunaposoma Mathayo 28 mstari wa 19, Mathayo 28 mstari wa 19, hebu tusome Mathayo 10:28, Mathayo 28 mstari wa 16, nayo inasema, inasemaje? Inasemaje? Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 19, neno la basi, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu waliagizwa kwenda kwa kila ulimwengu, all creation. Kisoma Marko 16 mstari wa 15, akasema Baba amenituma nami nawatuma ninyi. Wakawa majasiri, wakaondoka. Ukiona hauna uwezo wa kuondoka, ukiona hauna uwezo wa kwenda kuipeleka Injili, kuihubiri Injili, bado hujawa jasiri. Kwa nini hujawa jasiri? Hauna nguvu ya Mungu. Hauna nguvu ya kimungu. Kwa nini hauna nguvu ya Mungu? Kwa sababu hujapokea Roho Mtakatifu au hauna Roho Mtakatifu. Kwa nini hauna Roho Mtakatifu? Kwa sababu hujampokea Roho Mtakatifu. Nikusihi ndugu mpendwa, kubali kumpokea Roho Mtakatifu, atakufanya kuwa jasiri, na ukiwa jasiri utasubutu kuondoka, utasubutu kwenda Utasubutu kuipeleka Injili. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu sana. Mungu akujalie sana. Kupitia mafundisho haya mafupi ninayotafakari na wewe, ninayozungumza na wewe, ninayoongea na wewe, Mungu akuwezeshe tu uwe na uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Unapopokea Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na nguvu, na nguvu inakuwezesha kuwa jasiri wa kupiga hatua, wa kuondoka, wa kwenda kuihubiri habari njema. Mungu, nasema asante sana na kushukuru sana kwa kutupa uwezo, kwa kutupa mamlaka, kwa kutupa nguvu duniani na mbinguni, kama ulivyompa Yesu Kristo. Yesu naye akawapa wanafunzi wake, wanafunzi wake nao wametuachia sisi. Lakini bila kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwi majasiri wa kwenda, hatusubutu kwenda, hatusubutu kupiga hatua. Kwa kama tunataka tutawaliwe, wapendwa wa Mungu na Roho Mtakatifu, tuendeze Injili, lazima tupokee. Na kuomba, pokea, unayenifuatilia, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea ujasiri wa kusababisha uthubutu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba na kushukuru. Amen.